Hiyo kazi ndio mimi nataka munisaidie, kwa sababu wewe ukiwa na hiyo kitabu cha Yuda 1:9, soma if you don't mind, mtaimba tu. Mimi siendi kulala, mimi ndio nimefiwa, wananiambia nalala nini? Hallelujah. Me, I'm not going to sleep. It's not good. Bwana asifiwe. Can you read the verse?
Yes. Tutasoma andiko kutoka kwa kitabu cha Yuda, mlango wake ni wa kwanza, mstari mdogo 9.
9.
Andiko lasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Bwana asifiwe. Let me tell you, this man called Moses aliua. Moses killed the Egyptians. Aliua. Lakini Mungu alimchagua kama alivyokuwa ameua awe kiongozi wa Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri. Wakati Musa alipokufa, Lucifer alikuja na mashtaka. Akauliza Mikaeli malaika mkuu, unasema Moses anakwenda mbinguni? Hapana, kwa sababu wale watu wanauanga watu ni watu wa. Na hiyo mashtaka ya Lucifer ilikuwa ni ukweli. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kama kuna kanisa la Kiafrika lililoanzishwa na Mwafrika ambalo liko na very many people ni kanisa la Israeli. And this church, hallelujah, hallelujah, can be the richest church in the world if we can work as a team. Are we together?
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nyinyi mumefanya vizuri, mumekuja. Munisaidie kushindana na Lucifer kwa ajili ya mke wangu. Hallelujah. Hallelujah. And that is why wajukuu wangu wote wamewasha misima kwenda kuomba nyanya yao msamaha. Pengine mjukuu mwingine alimuibia mama chumvi. Pengine mjukuu mwingine alimuibia mama pesa. Na wakati mama aliposema haleluya. Haleluya. Pengine baba yake alisema wameonea mtoto yangu, na hiyo mambo mama amekufa nayo. Ndio sababu nimewaita hapa. Munisaidie kumwambia shetani aachilie mke wangu aende wapi? This is my wife. Hallelujah.
Hallelujah.
That lady who's sleeping there, she's my wife. I know her weakness very well. Hallelujah. Hallelujah. So I cannot just live off that way because she has been in Israel. Then tubebe utakatifu wote tumubandike, na kumbe kuna mambo mengine. Ndio sababu wakati mimi, hapana wewe, mimi nasimama hapa kumwambia kushindana na shetani katika jina la Yesu afanye nini?
Ashindwe.
Na nitakuwa nimempa yeye pete ya kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tangu nimuoe sijawahi kuja hapa nikasema yeah. Bwana asifiwe.